Dj Sma 255 right here on SNS Fuse Technology 101. Phone360 tuna yapi? Mambo ni mengi. Tuanze na nani? Tuanze na nani mwingine zaidi ya iPhone? iPhone 14. Mara nyingi simu zinavyotoka huwa wanaeleza general specifications za simu, alafu kuna independent reviewers ambao wanachukuaga zile simu na wanazipitia ku cross check. Je, walichosema manufacturer ni sahihi au sio sahihi? Je, wakisema betri ina uwezo wa kukaa masaa 10 ni kweli au sio kweli? Je, kamera yake ina uwezo wa kupiga simu kama walivyosema au sio kweli? Je, fast charge ina uwezo wa inafikia watts au specification aliyosema manufacturer au sio kweli? Simu imetoka bado reviewers, independent reviewers wanafanya review. Na moja katika habari nzuri zilizokuja kuhusu iPhone 14 and not the Pro series, iPhone 14 ndani wamebadilisha mpangilio wa vitu vingi kwenye iPhone 14. Matokeo yake nini au faida yake nini? Ule mpangilio umepelekea iPhone 14 ni ya rahisi zaidi ya kutengeneza. Na mwanzo simu za zamani ilikuwa ni kwamba ukitaka kutengeneza inabidi upeleke kwa authorized service center au upeleke kwa Apple wenyewe, lakini sasa hivi wameruhusu mtu hata wewe mwenyewe ukiwa na uwezo wa kutengeneza utengeneze. Wametoa schematics, wametoa sketches ambazo ziko kwenye internet, unaweza ukaenda ukasoma ukajua hii simu inahitaji kutengenezwa vipi, lakini pia wametoa maelekezo jinsi ya kufungua na kurekebisha. So sasa hivi ni rahisi sana kubadilisha kioo cha nyuma kwenye iPhone 14. Ni rahisi sana kubadilisha kioo cha mbele kwenye iPhone 14. Ni rahisi sana kubadilisha betri kwenye iPhone 14. So hii ndo simu ambayo the most repairable iPhone in history. Namaanisha nini? Ndo simu ambayo ni rahisi zaidi kuirekebisha katika historia za iPhone zote tangia zimeanza kutoka. Hiyo ni habari nzuri sana kwa iPhone 14. DxOMark, hawa ni watu ambao wanaongoza sana kwa ajili ya kukagua specifications za simu, iwe ni kamera, iwe ni screen, iwe ni audio, iwe ni video. Wameirate iPhone 14 kama ndio simu yenye kioo bora zaidi katika simu ambazo mpaka sasa hivi ziko sokoni. Kwa hiyo big up sana kwa Apple, wana kioo bora zaidi in the market at the moment. iPhone 14 pia imetoka reviews kwamba spika yake iko vizuri sana, spika zake zinafaa hata kama kuangalizia. Kuna watu ambao wanapenda kuangalia series au movies au content kwenye simu, spika zake zimesifiwa sana kwamba zina quality nzuri sana kwa ajili ya consumption ya content. Big up tena kwa Apple. Kipi kingine inasifika kwamba uwezo wake wa kurekodi sauti especially kwenye concert, kama watu ambao wanapenda kwenda iwe ni fiesta, iwe ni kwenye kwa Burna Boy, au iwe ni kwenye sehemu ambazo let's say sehemu za batabata hapa mjini, wengi sana ukirekodi quality inakuwaga ni mbovu sana ya audio, lakini wameiboresha wao quality yao ya kurekodi sehemu zenye makelele na fujo kama zile ni bora zaidi. So big up tena kwa iPhone 14. Mpinzani mkubwa wa iPhone ni nani? Ni Samsung. So siku zote waga piga ni kupige. Samsung naye hajalala. Kuna kitu kinaitwa patent. Patent ni hakimiliki. Samsung amefile hatimiliki ya facial recognition. Facial recognition ni nini? Utambuzi wa sura. Kuna simu zingine ambazo zinatumia facial recognition, lakini kwa nini ya Samsung tumeamua kuiongelea? Kwa sababu inatumia mfumo tofauti. Mfumo gani? Ina kamera mbili ambazo zinaitwa under display. Kamera nyingi ambazo zinatumia utaona simu nyingi inaonekana kamera, lakini kuna simu ambazo tayari wameshatoa kamera ambayo ni under display. Kamera huioni, iko ndani ya kioo, kwa hiyo kwa juu ukiangalia hauioni. Ila so far zote zilizotoka mpaka sasa hivi quality yake ni mbovu. Sasa Samsung ametoa maalum ambazo kamera zitakuwa mbili, moja itakuwa ni juu, moja itakuwa ni chini. Faida yake ni kwamba inapiga kwa engo tofauti ya juu na chini kwa ajili ya kutengeneza depth ya contour ya sura ili kuweza kupata precise 3D mapping ya sura. Kwa hiyo ni teknolojia ambayo itakuwa ni tofauti na current facial recognition ambazo ziko kwenye simu. So tutegemee kama sio S23 then S24 soon Samsung ata introduce teknolojia hiyo ya face recognition ambayo itakuwa ni very accurate kuliko teknolojia ambazo currently ziko kwenye market. S23, Samsung S23 inategemewa kutoka mwanzo wa mwakani. Tayari kuna kitu kinaitwa rumor mill. Rumor mill ni sehemu ambazo kunakuwa kuna dondoo au taarifa za hapa na pale kuhusu product kabla haijawa rasmi zile taarifa. Taarifa ambayo ni rasmi, China C3 imeshapitisha Samsung ambayo itakuwa ina charge kwa watts 25. Hichi ni kitu ambacho kingine ambacho ni very disappointed kote upande wa Samsung na upande wa iPhone. iPhone Simu zao zina charge kwa 20 watts. Samsung S23 itakuwa ina charge kwa 25 watts. Sasa kama wewe ni mfuatiliaji utaanza kujiuliza maswali. Kwa nini S22 ina charge 45 watts alafu S23 ina charge 25 watts? Majibu ni haya hapa. Reviews zinaonesha kwamba S22 yenye chaja ya 45 watts na S21 yenye chaja ya 25 watts tofauti hakuna. Yaani tofauti ni ndogo kiasi kwamba unaweza ukasema hakuna, kwa sababu 45 watts na 25 watts is almost mara mbili. Lakini reviewers independent walichokuja kugundua ni kwamba chaja ya 45 watts ya S22 inafika kwa muda mchache sana 45, kwa maana kwamba kwa muda mrefu inakuwa ina charge 25 watts. Ndani ya muda mfupi inaweza ikafika kiwango cha 45 watts, lakini inarudi tena kwa 25 watts. Na ndio maana nikaongelea kipindi cha nyuma nikasema kuna kitu kinaitwa vague marketing terms. Kuna kauli za kibiashara, za kimasoko, za kimauzo. Mtu anakuambia kitu kwa ajili ya kukuvutia, lakini performance yake au reality ni tofauti. So research zimekuja kugundua kwamba chaji ya S22 na S21 hazina tofauti, na S23 itatumia chaja ya watts 25. Kwa maana kwamba ukiangalia S21 ilikuwa ni watts 25, S22 ikaenda mpaka watts 45, S23 inarudi tena kwenye watts 25. Kwa sababu gani? Nadhani Samsung wamepata mfumo wa kuweza kufanya sustainable 25 watts charging, kwa maana kwamba wameweza kupata mfumo wa kuchaji 25 watts mfululizo bila kuwa na athari yoyote. Na hivi ni vitu ambavyo vina disappoint kwa sababu kuna simu ambazo ni mid-ranger. Yaani ukigusa watu kama Huawei au ukigusa watu kama Xiaomi, yani hao hata Xiaomi hata siwagusia kwa sababu wako kwenye 200 watts charging, 180 watts charging, 120 watts charging ni kawaida kabisa kwao. Kuna mid-ranger, simu kama Infinix Note series inapiga 120 watts charging. Zipo ambazo zinaenda mpaka 180 watts charging. Lakini makampuni ambayo yanaongoza duniani ambayo ni Samsung na Apple, mmoja yuko 20 watts, mmoja yuko 25 watts. What are you doing, my dear friends? Mnafanya nini? Why mpaka sasa hivi mna charge very slowly, na wakati kuna watu ambao ni mid range, simu yao unaweza kukuta bei yake ni robo ya simu ambazo Samsung na Apple wanauza, lakini ina offer much better value. Na hapo mbele nitakuja kuonesha kwa nini kuna kwenye upande wa comments na DM kuna mtu alikuja akaniomba nimshauri simu gani ya kununua na bajeti yake na kwa nini nilimshauri anunue kitu gani na asinunue kitu gani. Stay tuned. Samsung wamelaunch simu zingine kimya kimya, Xcover 6 na Tab Active Pro 4. Hii moja ni tablet, moja ni simu. Hizi simu wamezilaunch Marekani. Kwa nini wamelaunch hizi simu? Hizi simu ni rugged phones. Nadhani hapa kipindi cha nyuma tuliongelea rugged. Rugged ni kitu ambacho kina uwezo mkubwa sana wa kuhimili mikiki mikiki. Na hii simu is fully packed. Ina MIL standard, nadhani mnakumbuka MIL standard. Ina IPX rating, nadhani mnakumbuka IPX rating. Ina Gorilla Glass Victus Plus. Wapenzi wetu wafuatiliaji wanajua Gorilla Glass. So ni simu ambayo ina uwezo mkubwa sana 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 wa kuhimili mikiki mikiki. So kama wewe ni mtu ambaye kazi zako ni kazi ambazo zina mikiki mikiki sana, naomba uangalie simu hii Xcover, Samsung Galaxy Xcover 6 au Tab Active 4 Pro. Na specification zake huwezi kufananisha na high end au flagship, lakini ina uwezo mzuri. Ina Snapdragon 778 5G, ina 6 GB RAM, ina 128 storage, camera ina 50 megapixel plus 8 megapixel, very good specification. Battery yake ni 4000 milliamperes, which is good. So kama ni mtu ambaye shughuli zako ni zenye mikiki mikiki, hii simu inakufaa. Huawei tuliongelea hapa kati ubora wa vifaa vyao na product zao, lakini tukaangalia upande wa pili kwamba vita vya kiuchumi kati ya Marekani na Mchina vinavyomwathiri. Na currently Marekani anazidi kuongeza vikwazo vya teknolojia kwa Mchina. Huawei tuligusia kipindi cha nyuma kwamba kabla ya vikwazo alikuwa ndo kampuni namba moja inayoongoza duniani kwenye simu, na alikuwa na processor zake mwenyewe ambazo alikuwa na design zilikuwa zinaitwa Kirin. Ni processor ambazo zilikuwa zina perform vizuri sana, lakini alivyowekewa vikwazo akasimama. Kwa hiyo sasa hivi ananunua moja kwa moja processor za Qualcomm. Sasa vikwazo vimezidi kuwa vikubwa na vinazidi kumuumiza, kwa hiyo ameamua sasa kufufua kiwanda chake kwa ajili ya kutengeneza chip zake mwenyewe. Xiaomi ni moja ya kampuni ambazo mimi naziadmire sana.
Hawa watu wengi sana si tunawajua kwenye simu, na simu zao zina ubora wa hali ya juu sana na product zao zina best value ukilinganisha bei pamoja na specification, value zake is the best. Lakini watu wasichokijua ni kwamba Xiaomi ni watu ambao wana product nyingi sana tofauti na simu. Wanatengeneza TV ambazo zina specification nzuri sana, wanatengeneza pampu za magari, wanatengeneza vitu vya nyumbani, na leo nataka kwamba nikwambie kwamba wana kamera ambayo ni bora sana, ni smart camera, ina 3 megapixel, ni outdoor, inakaa nje, ina colored night vision, kwa maana kwamba usiku ina uwezo wa kuona vizuri kwenye giza na ikaonyesha kwa color. Ina motion sensor, ina notification sending, kwa maana kwamba ikidetect jambo ina uwezo wa kukutumia notification wewe ulipo, kwa maana kwamba kama umeifunga nyumbani au geto kwako na unajua kabisa sasa hivi hatakiwi mtu yoyote kuja nyumbani kwako, ikidetect motion moja kwa moja inakutumia notification. Ina built-in wifi, inatumia wifi, sio lazima uiconnect cable, ina built-in wifi. Ina cloud services, kwa maana kwamba ina uwezo wa kusave kila kitu kwenye cloud. Ina application yake, kwa maana kwamba unaweza kuona kila kitu kwenye application yake. Kwa kweli ni kamera moja ambayo imenivutia sana na ina specification nzuri sana na it's reasonably priced, bei yake pia ni nzuri ya kishikaji. So kama unahitaji kamera ambayo kwa ajili ya kufunga geto kwako, kama wewe ni bachelor au nyumbani kwako au ofisini kwako, ni kamera unatakiwa uiangalie. Ina value nzuri sana. Ina kitu gani cha ziada? Ina speakers, kwa maana kwamba ina motion detectors na ina speaker. Unaweza ukaiconfigure in such a way kwamba mimi nikitoka nyumbani hakuna mtu yoyote au ofisini, kwamba ukishafunga jioni hakuna movement zozote ofisini. Kwa hiyo ikidetect motion inajua kabisa hii it's unauthorized. Ina alarm, ina uwezo wa kupiga alarm, alafu ina flash, inaanza kupiga kama strobe. So ina uwezo wa kuwa your first line of defense. It's a very attractive pack. Ni kamera ambayo ina mvuto sana, specification yake na value zake. Still tuko kwenye Xiaomi. Xiaomi walitoa simu moja ambayo baadhi ya site waliita kwamba it's the most beautiful phone, ndo simu mrembo zaidi au ndo simu yenye mwonekano mzuri zaidi. Ni simu gani? Xiaomi Civi. Ilifanya vizuri sana, lakini ilikuwa ni maalum kwa ajili ya China. Sasa wanakuja na Civi 2. Kwa kweli still muonekano wake ni mzuri sana, specification zake ni nzuri sana, na this time ni kwamba inategemewa watailaunch internationally. Kwa hiyo hata sisi huku tunaweza tukaipata. Kingine kuhusu simu, Dynamic Island. Wafuatiliaji wote wa Fuse mnajua Dynamic Island. Civi ndio itakuwa simu ya kwanza ya Android yenye Dynamic Island. Civi ndio itakuwa simu ya kwanza yenye cutout, pill cutout yenye Dynamic Island. Najua kuna wale ndugu zenu ambao waga wanakuja wanakurupuka, tulia hapo hapo. Kuna simu zingine ambazo zilikuwa zina pill cutout. Kwa nini ninasema hii ndio ya kwanza? Simu zote ambazo zilikuwa zina pill cutout, ile pill cutout haikuwa katikati. Pill cutout zote zilikuwa ziko pembeni, either kulia au kushoto. Lakini Civi ndio itakuwa simu ya kwanza yenye pill cutout ambayo iko katikati. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kuimplement Dynamic Island. Kingine itakuwa ina dual selfie camera. Itakuwa ina kamera mbili zenye uwezo mkubwa ambazo zote ni 32 megapixel na moja itakuwa ni ultra wide. Kwa hiyo itakuwa ni simu ambayo ni bora sana kwa ajili ya selfie. Kwa hiyo kama ni mpenzi wa selfie, Xiaomi Civi 2 ni simu ambayo itakufaa sana, hata mimi itanifaa. Upande wa specification ziko vizuri sana. Ina fast charge 67 watts, ina betri ya 4500 milliampere, betri ina 4500 milliampere na upande wa pili ina 67 watts fast charging. Matokeo yake ni nini? Ni kwamba unaweza ukachaji simu yako full kutoka 0 mpaka 100 ndani ya dakika 40. Lini inategemewa kutoka? Tarehe 27, so very soon. Ila ita launch kwanza China. So international version kuja huku kwetu we will have to wait, itabidi tusubiri, ila ni moja simu ambazo nazisubiri sana kwa hamu. Fuse Technology 101, Dj Sma. Hatujamaliza Phone360, tunaendelea. Xiaomi bado tuko naye. Unaweza kuamini kwamba Xiaomi anaongoza katika kutengeneza wireless charger ya iPhone. Ana product hii hapa ambayo inafanya vizuri sana sokoni. Wanunuaji wengi wa iPhone 14 wakinunua wananunua pamoja na hii. Na hii charger ni 2 in 1.
Ina battery pack, magnetic battery pack, ina maana unaweza ukaiweka hapa nyuma, lakini pia ina wireless charging, kwa maana kwamba unaweza ukaweka simu yako ikachaji pale. Hii ni charger ambayo imetengenezwa na Xiaomi, lakini ndo best seller currently, ndo muuzaji bora zaidi katika charger za wireless za iPhone 14. Moja ya mid-range bora zaidi ambazo ziko sokoni zinatengenezwa na Infinix. Na Infinix wanakuja tena hawa jamaa, kwa kweli hawa jamaa tangia nianze kujua, yani ni moto chini, bandika bandua, na wana offer the best value phones. Wanakuja na nini? Najua hapa recently wametoka kutoa Note VIP 12 ambayo ilikuwa ni simu nzuri sana. Infinix Ultra Zero ni simu ambayo pia naisubiria kwa hamu. Naomba tuzipitie specifications kwa pamoja. Ina kamera ya 200 megapixel yenye IOS. IOS ni uwezo au sensitivity ya mwanga. Kwa hiyo kwenye mwanga ulio mkali au mwanga uliokuwa mdogo itakuwa na uwezo wa kuperform vizuri. Ina kioo chenye 120 Hz, na kama unavyokumbuka hii ni mid range, na niliongelea kipindi cha nyuma kwamba iPhone 14 ina 60 Hz refresh rate, which is very disappointing. Ina OLED ya 2.5D curved, kwa maana kwamba kioo chake kitakuwa teknolojia OLED lakini kitakuwa kimepinda pembeni. Itakuwa ina 180 watts charge, itakuwa ina charge kwa 180 watts. Sasa fikiria, hii ni mid range ina 180 watts, wakati Samsung ambayo simu yao ni flagship, tena ndio flagship kiongozi upande wa Android, ina 20 au 25 watts charging, which is very disappointing. Na upande wa iPhone ina 20 watts charging, very disappointing. Betri yake ni 4500 mAh, itakuwa ina processor ya Dimensity 920. Sasa hapa kuna kitu ISP. ISP ni processor ya image. Processor ya Dimensity 920 ina uwezo wa either viwili, kuwa na kamera, kusupport kamera mbili zenye 20 and 20 megapixel au kusupport kamera moja yenye megapixel 108. Sasa hapa ndo sielewi. Kwenye processor inakuja na Dimensity 920. Mimi binafsi napenda sana line ya processor za Dimensity, sio mpenzi wa Helios. Helios zinapatikana kwenye mid range nyingi sana, utakuta Helios G95, G96. Dimensity wako vizuri. Sasa hapa kuna kitendawili kimoja. Processor Dimensity 920 ina uwezo wa either kusupport kamera mbili zenye megapixel 20 kwa 20 au kusupport kamera moja yenye megapixel ya 108. Ila inasemekana hii simu itakuja na megapixel 200. Sasa hapa sijaelewa kwamba is it tunarudi tena kule kwenye Vogue marketing terms au wataiwekea separate image processor ili iweze kusupport 200 megapixel. Let's wait and see. As usual itakuwa na 8 GB RAM 256, ila inasemekana haitakuwa ina phone jack, hutakuwa na uwezo wa kuchomeka headphones za kawaida. Itakuwa ina dual line. So very soon, nadhani ndani ya mwezi mmoja tutegemee. Nasubiri kujua kama Infinix hapa Bongo atazileta kwa sababu itakuwa launch nje. So ni moja ya mid-range ambazo pia nazisubiria sana. Phone360. Kama una swali lolote, kama unahitaji maelezo yote, kama kuna jambo lolote unahitaji kufahamishwa, tukutane kwenye comments za Instagram, tukutane kwenye comments za YouTube, tukutane DM. Ila naomba nikumbushe kwa mara nyingine tena, ukija DM please go straight to the point. Nenda moja kwa moja kwenye point, usianze oh, inakuaje, mambo vipi, ni aje bro, hi. Huwa mara nyingi hizo comment sijibu. Go straight to the point, nitakujibu. Please, naomba kwenye hilo swali. Na kwa kuelewa zaidi tukutane YouTube. Maelezo yote na video kamili inapatikana YouTube. DJ Sma, Phones 360, hapa hapa Fuse Technology 101 SNS. Till next time, DJ Sma.